Kwa majina naitwa Imani Athmani Nasoro, ni afisa masijala hapa makao makuu ya Chama cha Wananchi CUF. Huu mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa umeanza kuwa na dosari ukiuangalia toka zoezi la uandikishaji mpaka ili zoezi linaendelea sasa hivi la watu kuwaengua. Zoezi la uandikishaji lilikuwa sehemu nyingi sana, ukiliangalia wananchi wengi wanaoandikishwa ni tofauti na idadi ya wananchi waliokuwa katika daftari. Kuna uwiano tofauti. Na maeneo mengi ukiangalia mwaka huu vyama vya upinzani vimekuwa na kidogo kutokuwa na hali ya msukumo hata kwenye uandikishaji, kwa sababu hata mawakala baadhi ya vituo tumekosa kuwaweka kwa sababu tayari watu wamekatwa na tamaa. Ila vyama vya upinzani tumejitahidi kuwahamasisha wananchi kwenda kujiandikisha, na tumejitahidi vile vile kuwatafuta wagombea katika mitaa mbalimbali ili waweze wagombea wakachukue fomu na waendelee na harakati za kisiasa. Sasa tunakatishwa na tamaa na tayari kuna mioyo inauma. Ukiangalia wananchi waliokuwa wanakataa kuchukua fomu walisema yale 2019 na 20 yanajirudia tena katika uchaguzi huu. Sisi tukawaambia hapana, mama amesema siasa za maridhiano zipo, tuendelee kuchukua fomu na uchaguzi utakuwa huko wa haki kabisa, kwa sababu uhuru na haki imekosekana kutokana kwamba bado mchakato ulikuwa haujarekebishwa. Kwa hiyo TAMISEMI wanaendeleza na mchakato wao ule ule wa kusimamia uchaguzi. Uwe na mitaa, lazima uwe na wajumbe uweze kusimamia uchaguzi wa madiwani. Leo tunawauliza viongozi wetu hawa wa serikali ambao wanaosimamia TAMISEMI, hii fursa wanaoitoa na lengo na madhumuni ya kuhakikisha kwamba hivi vyama vinashiriki vizuri katika uchaguzi upo wapi? Hii amani wanayoihubiri ipo wapi? Leo wanaanza kutisha baadhi ya vyombo vya dola, vinatisha, vinasema kuna vyama vinataka kuleta mgogoro, kuna vyama vinataka kuleta vurugu. Vurugu haviletwi na vyama, ila vurugu vinaletwa na CCM pamoja na wasimamizi wa hizi chaguzi. Kwa hiyo sisi tunahamasisha kwamba bado hujakata tamaa, tunahamasisha watu wetu waendelee kukata rufaa, tunaondoa baadhi ya mapingamizi, tunayajibu kwa fasaha. Tunaamini kwamba kama itafuata demokrasia watu wetu watarudishwa katika mitaa, na tunahamasisha kama CCM wako tayari, TAMISEMI wako tayari, warudishe wagombea wetu wote katika mitaa, twende tukapige kura kwa wananchi. Tunajua kuna baadhi ya maeneo wamefanya filigisu sana katika uandikishaji, wameongeza mpaka idadi ya waandikishaji. Wanaogopa nini kuwaacha watu wapigie kura? Kwa hiyo tunahamasisha kwamba warudishe watu wetu, tunahamasisha wananchi waende wakapigie kura. Kama mtu aliyeshinda atangazwe katika mtaa, na kama mtu ameshindwa asitangazwe katika mtaa. Sio hii fursa wanaitumia leo wao kuwaingua watu pasipokuwa na sababu. Tunaamini nchi ni ya kwetu sote, na tunaamini hii demokrasia ni ya kwetu sote. Demokrasia sio ya CCM peke yake, na kama wameshindwa kabisa kufanya demokrasia, basi waamue kuziondoa siasa, watu wache tukiwa huru tufanye mambo mengine kuliko kuwapotezea watu muda wao katika hali ya kisiasa.
Mimi naitwa Karim Mahmud Malapa, ni mgombea wa chama cha wananchi CUF mtaa Malapa, kata ya Buguruni. Na mimi nimeenguliwa kwa msimamizi wa uchaguzi msaidizi kwa kukosa kukisi vigezo, na mimi pia nikaweka pingamizi kama hilo kwa mgombea wa CCM, lakini pingamizi langu likatupiliwa mbali kwa sababu wanasema kwamba halina muhuri wa chama, wakati na mimi pingamizi nilikuwa na mgombea CCM pia halina muhuri wa chama. Na mapingamizi walioniwekea mimi wanasema chama changu, chama cha wananchi CUF, hakijasajiliwa, wakati hii ni chama halali na kimesajiliwa. Pia hawajaweka vithibitisho wa kuonyesha kwamba chama hiki hakijasajiliwa. Hilo ndio pingamizi ambalo msimamizi msaidizi alilonitolea katika kugombea mtaa wa Malapa. Sasa hivi tunakutana na wanasheria wetu ili tunataka tukakate rufaa kwa wilaya. Sasa tutasikiliza wilaya itatujibu vipi, kwa sababu mapingamizi yetu yote tuliwekeana yanafanana. Lakini ya kwangu naambiwa niweke vielelezo, ya kwao hayana vielelezo. Mimi nikainguliwa bila vielelezo, ya kwangu yale wameyatupilia mbali, wanasema hayana vielelezo vya kuthibitisha. Wakati pia yao walioniwekea hawana certificate ya chama chetu, hawana vielelezo vya kitu chochote ambavyo vinathibitisha hilo jambo kwamba lilowekewa liko sahihi. Lakini mtendaji, msimamizi msaidizi amelikubali lile la CCM, la kwangu mimi analikataa, kwa sababu wao CCM pia nao wameandika chama cha CCM wakati chama hiko pia hakijasajiliwa. Kilichosajiliwa ni chama cha Mapinduzi, sio CCM. Lakini yeye kajaza CCM kakubaliwa. Pia mgombea hana jina la ukoo, pia kapita. Wakati mimi nimekosea jina moja mdhamini wangu na jina lake la ukoo la mwisho hajajaza, wanasema mimi nimeenguliwa. Lakini huyu mgombea amejaza jina lile lile pia. Amejaza Kasulu Hasani Kasulu, la ukoo hakuna, lakini kapita. Mimi naenguliwa kwa sababu mdhamini wangu wa tawi anasema kwamba hana majina matatu. Yetu sisi litakuwa liko juu ya uwezo wetu. Kwa maana likishakuwa kubwa, viongozi wa juu kabisa ndio watalizungumzia swala hili, ili aweze kuongea na mwenyekiti wa siasa wa Chama cha Mapinduzi, na huko ataongea na mwenyekiti wa siasa wa Chama cha Wananchi CUF, ili waweze kupata mwafaka wa swala kama hili, kwa sababu hili sio hapa, ni maeneo mengi tu haya majambo yametokea sehemu nyingi, kama Mtwara watu wote wamekatwa.
Hawajapata barua ile fomu ya kugombea. Hawajapata fomu ya kugombea. Watendaji wote walikimbia baada watu wetu kwenda kuchukua fomu, waliwapa watu wa CCM na wakakimbia walipokuja watu wa CUF. Na huku kwetu sisi vipengele vidogo vidogo vimeweza kututoa, wakati vipengele hivyo hivyo vina ambao wa CCM nao wamekosea, lakini wanaendelea kusema. Kama Kisiwani. Kisiwani mwenyekiti wa mgombea kule ametaja mwaka, sio mwaka aliozaliwa, lakini kapita. Jina lake pia kakosea, lakini kapita. Ila huku sisi mgombea mdhamini wake kajaza majina mawili, wanasema hafai kugombea.
Majina anaitwa Othmani Shughuli Kanali, ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya Ilala mkoani Dar es Salaam. Chama chetu tumeingia katika uchaguzi wa serikali za mtaa kwa kufuata taratibu zote za kimsingi za zoezi la uchukuaji wa fomu na kurudisha fomu, lakini isivyo bahati watendaji ambao ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi hawakuwateua wagombea wetu wa baadhi ya mitaa. Wengine waliwaambia wamekosa vigezo, wengine wamewaambia kwamba wamekosea kujaza fomu, ili hali tu kila namna ilikuwa. Kabla hatujafika hatua ya kuwekewa mapingamizi, kuna hatua ya uteuzi ambapo msimamizi msaidizi anateua wagombea. Kwa hiyo sisi hatua ya kwanza ya wasimamizi wasaidizi hawakuwateua wagombea wetu, ikiwemo mgombea wa mtaa wa Madenge Buguruni, hawakumteua mgombea wetu wa mtaa wa Jangwani, mtaa wa Mtambani A, hawakuwateua wagombea wa mtaa wa Jangwani, kata Jangwani, mtaa wa Mnazi Mmoja ilipokuwa makao makuu ya CCM. Hawakumteua mgombea wetu wa kata ya Kiwalani, mtaa wa Minazi Mirefu na kadhalika. Wagombea wengi hawakuteuliwa na wasimamizi wa uchaguzi, na hatua tulizozifanya kama chama kwa wagombea, tuliwapa maelekezo, wagombea wakapinga utenguzi wao kwa wasimamizi wa uchaguzi. Tunaandika barua za pingamizi kwa wagombea wetu wapeleke kwa mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya wilaya ambaye ni katibu tawala wa wilaya, ndo mwenyekiti wa kamati ya rufaa wa wilaya. Ndo taratibu tunazozifanya. Na ukitizama pingamizi zenyewe ni za kihuni, unakuta mtu kwamba amejaza mkulima, lakini anaambiwa kwamba alete hati ya shamba lake kwamba yeye sio mkulima. Naamini mtangazaji unajua mashamba mengi vijijini hayana hati wala hayakupimwa, na mengine yana mipaka ile ya jadi ya kimila. Ukiwekwa mti tu kule inaonyesha huu ndo mwisho wa shamba lako, lakini wao wanataka watoe vielelezo hivyo, wakati kanuni inaeleza kwamba mgombea hatapoteza sifa akikosa shughuli ya kufanya. Sasa mtu anasema mkulima au mjasiriamali unamkataa, maana yake kwamba bado serikali haijawa rasmi na huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Ilobaki tu wanafanya ulaghai ionekane Tanzania tuliingia kwenye uchaguzi wa kidemokrasia, lakini demokrasi kwa kweli inabakwa na hao watawala.